Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Bila kusahau wale wote ambao wamebaki nyumbani pia kwa sababu ya shughuli mbalimbali, kwa sababu ya magonjwa. Kutana nao ewe Yesu Kristo, na ukubali kuwasaidia, na ukubali kuwabariki, na uwatendee mengi zaidi. Walio wagonjwa uwaponye, waliofungwa na dhambi uwafungue. Tunaomba hivyo ni kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi, tunaomba tukushukuru, mfalme wa amani. Amen. Amen. Ndiyo, wiki iliyopita tulisimama tena mahali hapa, tuliongea juu ya jinsi ya kukabiliana na uzinzi wala uzinifu. Sasa tuliongea mambo mengi, nilianza na maswali mbalimbali na kweli mumeweza kunijibu kwa maswali hayo, na najua ya kwamba nimetosheka na majibu ambayo nimeweza kuyapata, na ni kazi sasa kwangu na nyinyi wenyewe kuifanyia kazi. Yasiwe tu ni maneno kuuliza na umepata majibu, kesho tena uanguke kwa yule yule mtego ambao uliweza tena kutafuta suluhisho na ukalipata. Itakuwa ni vigumu sana. Ni vizuri kusikiliza maneno ya Mungu na kuyafanyia kazi. Asante kwa dada yetu ambaye amesema wiki iliyopita eti sasa hivi kila siku ninakuja ninaweka na ninajua kwamba Mungu atatenda tu, nitayafanyia kazi na ninayafanyia kazi. Hilo ni zuri sana. Isionekana kwamba unasikia neno mwisho unapofika nyumbani unasahau, unarudilia yale yale ambayo ulikuwa unatafuta suluhisho yaishe, lakini unabaki pale pale. Si neno nzuri, ni neno la huzuni. Basi siku ya leo nafikiri niliwahi kusema kwamba hapana, ningali nitakuja nitaongea juu ya msamaha ni nini. Nini msamaha? Msamaha ni nini? Na kwa nini kuomba msamaha? Ndiyo, tuanze kufungua neno la Mungu, tusome Zaburi 103, 103 na mstari wa 12. Tusikie neno la Mungu linasema nini. Katika Biblia yangu neno la Mungu linasema hivi, eti kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Amena. Unajua ya kwamba tunapotenda dhambi tunajitenga na Mungu kabisa. Mungu huwa anageuka kwa sababu na sisi tumemgeuka. Tunajitenga kabisa. Lakini tunapomrudilia Mungu kumwomba msamaha, eti anaweka dhambi zetu mbali zaidi. Eti kama vile mnajua kwamba mashariki na magharibi haiwezi kukutana na tena. Na ni hivyo naye pia anatupa mbali dhambi zetu, haziwezi kurudi tena. Yaani anasamehe kweli kweli. Na hilo ndilo jambo ambalo linatushinda sisi wanadamu. Sisi ni tofauti na Mungu. Mwanadamu akitenda dhambi wala akitendewa dhambi, kusema asahau inakuwa ni vigumu. Mungu anaposamehe anasamehe kweli kweli na hawezi tena kukumbuka. Tofauti na mwanadamu. Mwanadamu anatenda dhambi, Dhambi, anasamehewa wala anasamehe, lakini anabaki tu ndani ya roho yake anajisikia kwamba hajakuwa na ile roho ya kusema kwamba amesamehewa, angali na mashaka ndani yake. Na kuna wengine wanasamehe tu kwa kusamehe, lakini kweli kweli hawakusamehe. Huyo ni mwanadamu. Baba mmoja alikuwa na shida na mke wake, wakakorogana kabisa. Na walipokorogana, walipovurugana, basi mume, kwa sababu jinsi mnavyotujua sisi wanaume tunakuwa na ile kitu, sijui kama ni kujisikia kwamba tuko wafalme, wala sijui kusema kwamba sisi ndo wakubwa nyumbani, sijui tunashindwa kujishusha sana. Hiyo ni kitu ambacho tumeumbwa nayo, ni kama vile tumeumbwa na kiburi. Hiyo ni kiburi ya kuitwa mume. Ni kiburi ya kuitwa mume. Basi tunapita tunajua kwamba kuitwa mume yaani kuwa hapa juu, na kuitwa mke ni yaani uko chini. Si ni hivyo? Nafikiri wamama hapo wangesema amina. Ni hivyo. Tunajisikia kwamba tuko hapa juu, kisha wake wako hapa chini. Lakini mbele za Mungu sio hivyo. Mungu alipomuumba mwanadamu aliwaumba wote sawa sawa. Sasa kama mimi nimejiweka juu, mwili wangu ni huu, tena naushusha chini, sasa ningali ni yule yule. Ningali ni yule mtu mmoja. Kwa sababu Mungu alipoumba mwanadamu, eti alimuumba mume, ndiyo, akatoa ndani ya mume ubavu na akamuumba mwanamke. Na mume akasema basi huu ni mwili wangu. Sasa mwili wako, lakini tena unaushusha, unautia chini. Ni ungali ni yule yule, unajishusha. Lakini ni hivyo, Mungu anatuona kwamba sisi wote tuko sawa sawa. Huyo ni Mungu. Lakini mwanadamu ana shida moja na hiyo kuitwa kwamba yeye ni mwanaume. Anaona kwamba ana mamlaka yote juu ya kila kitu. Sasa baba huyu akashindwa, amefanya dhambi. Na anajua kwamba amefanya dhambi. Anashindwa kujishusha kuomba msamaha, kusema kwamba nimefanya dhambi, aombe msamaha mbele za mke wake. Akasema basi tu nimehuzunika. Nasikia huzuni. Nasikia huzuni. Nasikia huzuni. Sasa hiyo ni msamaha kweli? Nasikia huzuni. Basi mama huyu wakaondoka. Walipokwenda kwa mtumishi wa Mungu, akajaribu kuwasikiliza ajue ni nini wanakuwa nayo shida ili awasaidie. Na yule mama akasema, kweli mume wangu nilikuwa tayari na niko tayari kumsamehe, lakini akubali kutubu kweli kweli. Akasema basi mimi si niomba msamaha zamani. Mume anasema mimi nilishaomba msamaha. Sasa uliomba msamaha saa ngapi? Akasema haujaomba msamaha. Mimi si nilikwambia kama nimehuzunika? Mimi nilikwambia kwamba nilihuzunika. Kiswahili anasema eti ya leseni. Kuwa leseni haimaanishi kwamba uliomba msamaha. Hapana. Uko leseni ya umehuzunika. Kunini? Ulihuzunika kunini? Tuseme iliyokuhuzunisha ni nini? Nimesema nimehuzunika. Akamwambia basi nani hivyo, hajaomba msamaha kweli kweli. Hajaomba msamaha kweli kweli. Amesikia huzuni lakini hajaomba msamaha. Na ndio maana tuna shida jamani. Kuna watu wengine wanafikiria kwamba kusahau tayari tumemaliza, msamaha umepatikana. Umenitendea dhambi, kisha unakuja jioni, sijui wala saa ngapi, saa yote ile, unaanza kuchekacheka, unaanza kunichekesha chekesha ili nicheke tu. Basi ukiona Nimefanya dhambi, ni kujuta. Msamaha ni kujuta kwa yale ambayo umeyatenda, kisha ujishushe uombe msamaha. Sio kwamba tu nimehuzunika. Umehuzunika ndio. Sasa nimehuzunika, wala najua nimekukwaza. Sasa mwisho inatosha hiyo tu. Hivyo ndio kisi mtu anapaswa kuomba msamaha. Nimekukwaza. Ya, umenikwaza ndio. Chukua sasa hatua. Hiyo ndio shida tunayo. Hiyo ndio shida tunayo. Kusamehe ni kutubu, ni kukiri, kujishusha, kunyenyekea. Ndio kuomba msamaha. Na unaomba msamaha kweli kweli, na utamuke kinywani mwako peke yako. Si kwamba hapana mwingine aanze kukusambisha njoo ujue kusema, ndio uanze kusema hapana, ni kujuta. Sasa kweli baba huyo kashindwa sana, na pastor mtumishi wa Mungu akaona kwamba hawa watu wana shida. Hawa watu wana shida. Lakini labda huyu mtu angelitumia njia nyingine ya kuomba msamaha kuliko tu kusema kwamba nimehuzunika. Unajua msamaha kuna aina nyingi ambazo tungali tutaongelea hapa ya kuomba msamaha. Kuna aina nyingi ya kuomba msamaha. Labda huyu baba alitaka sikie kwamba mume wake anamwambia kwamba mke wangu, nimekuhuzunisha, nilifanya dhambi, nilikukwaza, kwa hiyo naomba unisamehe. Labda ingemfurahisha kuliko kusema tu nimehuzunika. Hey, nimehuzunika. Basi akaona kwamba nimesikia kwamba amesema amehuzunika, yaani tayari ameomba msamaha. Hapana, sio hivyo. Wala huyu mama alitaka sikie mume wake anamjongelea na kumkumbatia na kumwambia mke wangu nisamehe. Mke wangu nisamehe. Nilishikwa na hasira kwa sababu ya hii. Lakini kwa hiyo nataka tuendelee. Tusibaki hapa, tusifungwe na shetani. Shetani amenichukua, ameniiba zamu, nikakwama. Lakini pamoja na hiyo nisamehe. Hiyo ndio utakaso wa kweli. Utakaso wa kweli ni kwanza, neno la Mungu linatuonyesha eti tujitakase. Tukishajitakasa, ukisoma Petro wa kwanza 1:22, Petro wa kwanza 1:22 inasema eti mkisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuifikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Petro wa kwanza 1:22. Wakati mwingine ni lazima tuache kweli ituongoze. Tunajua kwamba kweli, kusema ukweli inaumiza. Kusema ukweli wakati mwingine inauma. Lakini pamoja na hiyo hatuwezi kuishi bila ukweli. Tuache kweli ituweke huru. Hata kama inauma, lakini ukweli utuweke uhuru. Hatuwezi kuwa huru kweli kweli kama hatujasema ukweli. Kama tunaishi maisha ya ndoa na tungali na mambo ya kuficha, tungali wanafiki. Wakati mwingine huwa nasema zaidi kwamba sisi wanadamu tuna shida, na niliwahi tena kusema mtu anajua kwamba ametenda dhambi, nimetenda dhambi, na kwa kwenda tena kuungama natenda dhambi. Sasa unaambia kama nitasamehewa. Mimi najua kwamba nilizini, hiyo.
Ndio mahubiri tumesema siku hizi. Najua kwamba nilitenda dhambi ya uzinifu, lakini naenda kwa mchungaji kuliko kusema kwamba nilitenda dhambi ya uzinifu. Nasema kwamba hii siku niko najisikia sikia tamaa. Sasa unajisikia sikia tamaa na ushatenda dhambi ya uzinifu, kuliko kusema kwamba uniombee Mungu, Mungu anisamehe nimezini. Hapana. Nilikuwa hii siku zote niko nasikia kila mara nashindwa kulala, nasikia tamaa, nasikia tamaa. Unaweka dhambi juu ya dhambi nyingine, na Mungu mwenyewe anakuona na yuko anakuambia wewe kweli umeenda kuungama, tuseme jinsi yalivyo. Inakuwa ni vigumu. Unajua dhambi kuzitenda inakuwa rahisi, lakini kuziungama ni kazi, ni kazi. Ndio wakati mwingine, wakati watu walikuwa wanaungamisha, unasikia kwamba mtu anaungamisha mtu, anakuwa sasa anauliza maswali mengine, anakuja mwisho, anakuja kwa anasema tu hapana, nilizini. Inazunguka, inazunguka huku, inarudi, inaenda hivi. Unaongezea dhambi juu ya dhambi nyingine. Mimi nilitaka kuiba. Nilitaka kuiba. Na ulishaiba, lakini unaenda kusema kwamba Mungu anisamehe hii dhambi inanivuruga sana ya kutaka kuiba. Sijui kama utasamehewa kweli. Na ni hivyo katika ndoa. Katika ndoa kuliko kutubu, unasema nisamehe basi. Nisamehe basi. Yaishe. Nisamehe basi. Sasa unisamehe basi. Kunini? Nikusamehe basi. Sasa hiyo ni msamaha, nisamehe basi. Na sijui kama yule mtu atakwambia basi nakusamehe. Ukimwambia hivyo nisamehe basi, siamini. Atakwambia basi na basi labda atakwambia nakusamehe basi. Hapana. Tujue jinsi ya kutubu dhambi. Dhambi tunapozijua gharama yake, tunapojua kwamba dhambi ni nini, tutajua tena jinsi ya kuzitengeneza, jinsi ya kuziungama. Nyenyekea, kubali kunyenyekea na useme kweli nini kilichokukosesha amani. Nini ambalo umesikia kwamba mke wako wala mume wako ametamka maneno ambayo yamekuumiza, yaseme, na kisha ndio utatengeneza vizuri. Labda kuna maneno ambayo umeyatumia ya kashfa, maneno ambayo ni magumu sana, yatubu. Sema kweli, nimesema hivi kwa sababu ya hivi, lakini pamoja na hiyo naomba unisamehe. Lakini inakuwa ni vigumu sana kusema eti nisamehe. Neno nisamehe ni neno gumu. Ndoa nyingi zinaishi hivyo. Utakuta katika familia mmoja ndo mnyenyekevu, ndo wa kuombaga msamaha kila siku, au ametendewa dhambi au hajatenda dhambi, yeye tu ndo wa kuombaga msamaha. Mwingine yeye tu ni ngangari tu, ni ngangari, anajua tu kwamba hakuna, sijafanya kosa. Na yule mtu anapokuwa anashuka chini yake, anaona kwamba kweli huyu mtu anakujaga kuniomba msamaha kwa sababu ni yeye tu ndiye ametenda dhambi. Na kuna wengine wanajua kwamba nimefanya dhambi, lakini kusimama ajende kushusha aseme kwamba nitaomba msamaha, niseme kwamba mume wangu nimetenda dhambi, nisamehe, nilikukwaza. Yeye inamzunguka mkichwa, inamzunguka mkichwa. Anaanza kujifikiria kwamba labda hili litaonesha kwamba kweli nimetenda dhambi na ni kama dhambi ya makusudi. Basi huyu mtu ataona kwamba atajipandisha kwamba mimi nimeomba msamaha. Itampa kiburi kupanda. Na ndio maana wakati mwingine huwa tunadharau watoto, tunawakosea, lakini tunashindwa kuomba msamaha kwa sababu tunashindwa kujishusha. Tunajua mtoto atakuja anasema kwamba nimempigia, nampigaga moja.
Ni mtoto wangu nimemzaa. Ni mwana, ni mtu. Ni binadamu kama wewe, na wewe umezaliwa kama yeye. Umemzaa ndio, na wewe wamekuzaa, wenye walikuzaa wamekuzaa. Lakini lazima umuombe msamaha kwa yale unaona kwamba haya nimemtendea dhambi. Haya nimemtenda dhambi, ni lazima nimuombe msamaha. Lakini inakuwa ni vigumu neno msamaha. Msamaha, eti neno la Mungu linasema hapa, eti msamaha ni yule ambao unatoka moyoni. Moyoni. Hapa nilisema kwamba tutaongea juu ya aina, kuna aina tano za kuomba msamaha. Lakini hapa naonyesha kwamba eti msamaha ni ule ambao unatoka moyoni. Unajutia, unasema kwamba kweli hili ni neno nimesikia kwamba linakosesha amani. Siwezi kulala, siwezi kula na hii kitu. Acha nitoe. Unajishusha na unaomba msamaha. Hivyo ndivyo Mungu anapenda. Lakini ulishamkosea mke wako, unatoka unaenda unarudi, unaporudi unakuta amepanga meza, unakula, unalala, unaamuka asubuhi unatoka unaenda. Basi unaona tu kama maisha yanaendelea tu. Hili mkwaza, hamna shida. Siku utakuja kusikia kwamba kitakachokuambia kwamba hajakusamehe na hujaomba msamaha, siku utataka kusema neno fulani, anakuambia maneno mengine. Anakuambia basi siuende basi kwa rafiki yako mwenye anapigaga chakula mzuri. Kumbe huyu mwanamke hajasamehe, hajasahau. Ile wakati nilisema tu kwamba chakula nilipiga haikuwa mzuri, anakapita na weka mkichwa. Aha, leo nataka nasema tu kidogo, nasema basi siuende kwa marafiki zako wenye wanakupigaga chakula mzuri. Unasema kwamba napigaga chakula ya maimai. Sasa vimekuwaje? Nenda ukale kwa marafiki zako ambao wanakupigia chakula mzuri. Na wao siku nakuja sana njaa, ya hamna chakula. Ha? Chakula sasa utakula mara chakula ya mai. Unasikia na sababu kama tena anakuchoma mkuki. Kumbe huyu mtu angali anakumbuka yale nimeyasema. Haujaomba msamaha. Hajasahau. Kabla haujaomba msamaha yale mambo yangali kichwani. Kumbe ni vizuri, ni vema ujishushe na kuomba msamaha kweli kweli. Muonyeshe ukweli na uombe msamaha. Bila hivyo utalala na njaa kila siku. Utakuwa unajipigia kila siku kwa sababu ulishatamka kwamba chakula ni ya mai. Chakula yenye haikuwa na chumvi. Sijui chakula ya chumvi nyingi. Basi atakwambia nenda ukatafute mwenye hatiagi chumvi ya mingi. Nenda utafute, siuende kwa marafiki zako wenye wanakupigiaga chakula yenye haikuwagi chumvi wakati mwingine. Nenda, umesema kwamba hapa tunapigaga chakula sijui kama ni watu wa madiabetes sijui wa nini. Nenda ukale huko basi. Unaanza kujisikia kwamba ni maneno ambayo yanakuumiza. Yanakuumiza, lakini ni wewe umeyaanza na ukashindwa kuyatubu, ukashindwa kuyarudisha. Mwisho yanakuwa magumu. Sasa unafikiri kwamba nimeyatamka tu hivyo, mtu amelala siku 2 3 4, basi huyo haya maneno yamewekwa tayari, yameisha sahabuliwa. Hayajakwenda fasi, ni wewe kuyatengeneza kweli kweli. Msamaha sio kusahau, hapana. Msamaha ni kukiri, kutengeneza kwa yale ambayo umeyatenda. Hapa nataka kuongea juu ya aina 5 ya kuomba msamaha, na labda mojawapo itakuwa ya kwako wala itakuwa ya kwangu. Kuna aina mbalimbali za kuomba msamaha. Watu wameumbwa tofauti. Na hapa nataka sasa mimi nikusaidie, utajua ni wapi mahali ambapo uko.
Kweli nimetenda dhambi. Majuto yanaanza ndani mwako. Kwa nini nimeruhusu haya yafanyike? Kwa nini nimesema hivi? Kwa nini? Sasa unajisikia kwamba ndani yako kwamba unakosa amani. Kwa hiyo unajutia. Kama baba huyo amesema, nimesema nimehuzunika. Nimehuzunika ndio, umehuzunika lakini haujaomba msamaha. Kuna kujutia. Aina ya kwanza ni kujutia. Unapojutia ndo unajua kwamba hapa kweli nimetamka vibaya, nifanye hatua, niombe msamaha. Sababu mara ya kwanza umefanya nini? Umejutia. Kuna watu kabisa wakitenda dhambi anakosa amani. Fasi yote anatembea, anasikia tu kwamba lile neno linamrudia kichwani. Anakuja anatafuta kulala, anakosa usingizi. Anasimama, anatoka, anaenda kukaa sijui sabuleni, anazunguka. Unafikiri kwamba labda huyu mtu ni mgonjwa ni nini? Hapana. Anakosa amani ndani mwake. Lakini kitu ambacho kinamsumbua, anashindwa, ana kiburi cha ndani kinamshinda kabisa, hawezi kujishusha. Ndio utamsikia anaanza kuleta tu maneno maneno fulani fulani, anatafuta kuongea, haumsemeshi, anapita, anazunguruka, anatafuta kuleta hiki, hakuna kumsemesha, hakuna kitu chochote. Basi yaani huyo mtu anajisikia kama kweli anakosa amani. Anakosa amani. Na mtu kama huyo anahitaji umsaidie. Unapoona kwamba mtu kama huyo anahangaika sana, msaidie. Sio mtu mwingine wa kumsaidia, ni wewe. Umsaidie wewe, umsaidie. Kwa sababu hawezi, kuna kitu ambacho kimewekwa ndani mwake, kiburi cha kunyenyekea, kusema kwamba aombe, kusema tu neno kwamba samahani, wala baba fulani, wala mama fulani, wala mke wangu, sheri wangu, ninasikia nahangaika. Kwa hiyo naona kwamba ni lazima niongee na wewe. Anashindwa kabisa. Lakini wewe ambaye uko naye, ukinapoona kwamba hali kama hiyo inamsumbua, wewe ndio kumsaidia. Jaribu kuongea naye. Iwapo ulikuwa na hasira, jaribu kuongea naye, umuulize kinachoendelea. Hapo una ufunguo wa kumfungua. Wewe ndo una ufunguo wa kumfungua, sababu anakosa amani. Anajaribu kugeuka kuangalia, na wewe unageuka ngambo ya huko. Anageuka huko kuangalia, unageuka ngambo ya huko. Anajua hapa hakuna kinachoendelea. Anasubiri neno kutoka kwako ili umsaidie. Neno la pili, kuna mtu mwingine yeye akifanya hivyo, akifanya dhambi, anachukua majukumu. Kuna mtu mwenye yuko hapo, yeye anachukua majukumu. Kuchukua majukumu. Kuna watu ambao wako suple. Anajua kwamba kabisa akishafanya dhambi anachukua majukumu, anajiweka kuwa suple. Ni mtu mwepesi sana. Lakini watu hao wepesi zaidi wa kuomba msamaha wanakuwaga hatari. Wanakuwaga hatari sana. Mtu ambaye anakuwaga suple pale pale anaomba msamaha, ujue tu kwamba sasa tena atayarudilia. Atayarudilia. Kwa sababu hasubiri, anakuwa na shida ya kusubiri kwamba mambo yazunguke sana. Ni watu ambao wanachukua eti kuchukua majukumu ya haraka. Anakubali makosa pale pale. Yaishe basi. Basi. Mimi nimefanya kosa, samahani, samahani, samahani. Hawezi kushinda kwa nasubiri. Mimi naona kwamba hapana, nimuite mzazi. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Yaishe, yaishe, yaishe. Watu wa hivyo wako hivyo. Nimeona kwamba hii mara hiyo unazoea, basi acha tuweke watu na hapana, hapana, hapana. Je, unanipenda? Ndio nakupenda. Sasa kwa nini unataka kunipeleka nje Asubuhi umeomba msamaha juu ya hili. Tena saa hii hakuyapita dakika saa ngapi tena ulitenda ile dhambi. Watu wa hivyo wako hivyo. Ni watu ambao wako rahisi sana kuchukua majukumu na kukubali makosa. Yawe yalikuwa yote anayakubali. Anayakubali tu. Anapita na kubali, ndio makosa ni ya kwangu. Nilikuwa na ndugu yangu alikuwa hivyo. Mungu ambariki sana. Alishaga fariki. Alikuwa hivyo. Alipokuwa anaona tu kwamba anafanya kosa, mke wake ananiita naenda nyumbani. Kabla sijaingia nyumbani, alishapiga magoti. Kabla sijaingia nyumbani, alishapiga magoti. Anaambia, imekuwaje tena? Ndugu, umekuja kuna kitu? Bibi yake anamwambia hapana, basi nilisema kama namuita kaka, namuita mara hii. Kaka, hapana, namba 4, kwa nini umefanya hivi? Kweli haukuniambia? Jua alikuwa anajua tu kama naenda kwake, hiyo anapita anaanza kujiuliza kuna neno. Na kiwa alikuwa anajua kwamba kuna neno ambalo angelifanya. Anapita ananikogota pangali mapema pa nje. Anza kuniambia, unajua kweli mimi nilifanya hivi. Naomba uingie tu mnyumba umalize hii maneno. Wewe ndio kunisaidia. Niliyafanya. Lakini sasa jinsi ya kujitoa kwa huyu mama inakuwa ni vigumu. Sasa ni wewe kunipigania. Alikuwa mwepesi sana. Sasa naingia nyumbani, nakaa naongea na mke na yeye pia. Basi tunamaliza shida. Anasema kweli nashukuru sana. Uishi kabisa, uendelee hivi. Tunamalizana hapo, tunaenda nyumbani. Mara hiyo mke ananiambia hapana, ndugu yako kila siku ni hivyo. Kila siku ni hivyo. Mara hiyo sijui utafanya nini ili abadilike. Anamwambia hapana, mimi najua jinsi nitaenda naye pole pole. Najua vizuri jinsi naenda naye pole pole mpaka mwisho mtakuwa mnamalizana nyumbani tu bila kushinda huko nakimbia. Hapana. Kama hakuacha, mimi najua jinsi nitaenda naye. Mke wake akasema kweli nashukuru. Na kweli waliishi vizuri. Waliishi vizuri. Nilipoondoka, wakati niliondoka, hapo ndio basi aliondoka nao wakaachana. Mume alikuwa South Africa, mke alikuwa amebaki, basi alikuja kufia Zimbabwe tu miaka 2 iliyopita. Huko kwenye mume alifia. Lakini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajua kwamba akitenda dhambi atafanya namna gani. Atafanya namna gani. Ni mtu anajipiga chini anasema kama wewe ndio baba yangu, mimi najua niko mkubwa kwako, lakini kama utanipiga unipige, lakini nilitenda dhambi. Sasa utamfanya nini? Utapiga? Utafanya nini? Hapana, mtu alishakubali. Kuna watu wa namna hivyo. Neno la tatu nataka kuongea ni majadiliano, yani suluhisho. Kuna watu ambao kabisa wako wepesi, kama ninatoka kusema, anajua kujadiliana. Nyumbani mwake kunafanyika kitu, anakalisha mke wake, anakalisha mume wake, anamwambia sikiliza, ninaona kwamba hatuwezi kuendelea hivi. Ni mtu ambaye yuko hivyo. Mwambie hatuwezi kuendelea hivi. Kaa chini tukae tuongee. Kama watakuwa wako mezani, kama watakuwa wako nje, kama sijui watakuwa wapi, ni mtu ambaye anatafuta suluhisho, majadiliano mwenyewe nyumbani. Na anajua jinsi ya kuyatafuta. Nasema basi namaliza kukula, wala kama hawajakula, napanga meza, wanakaa hapo wanakula kwa jinsi wako wanakula. Anasema hapana, labda hii tukiongea tuko tunakula, kuna wengine mkianza maongezi mko kwenye meza, anapita na zila chakula. Usimuongee na mtu maneno wakati angali anakula. Hapana. Unamkata kabisa apeti. Hata kama alikuwa anakula maneno yakimuuma, basi na haja na hamu ya kula chakula inaisha.
Mwache ale vizuri, amalize, akisha shiba ndio mwanze kuongea naye. Lakini usiongee naye, muongee mambo mengine. Mnaweza kuongelea mambo mengine, kwa sababu wanapoongelea mambo mengine anajua tu kwamba hamna hii tuko tunaongea, hakuna neno lingine litakuja. Anasahau kwamba kuna sababu ambayo ilisababisha ukae naye hapo kunaongea naye. Sasa utakuja kurudia sasa nyuma, ndo atasema kumbe uko naongea hivi na uko na maneno. Ndio. Najua kwamba unafikiria kwamba maneno kwako hivi umeona kwamba mambo yameisha. Lakini mimi naona kwamba mambo hayajaisha. Nisi ni Wakristo, ni lazima tutengeneze vizuri. Na kuko watu wa hivyo wanajua kukaa kabisa chini na wanaongea, wanamaliza. Kuna mwingine aina ya nne anasema kwamba naona kwamba haya sitaki yaendelee sana. Najua nimefanya makosa na ninaona kwamba ninakuumiza, na lakini sitaki niendelee kuumiza mtu mwingine. Ninaona kila neno ninapoliongea leo inakuwa kama vile tini la kuchoma mkuki. Kuna watu ambao wako hivyo, wanaweka hasira ya mwezi. Hasira ya mwezi. Uliongea naye lakini juu ya neno fulani, kesho kutafuta kuongea naye neno lingine hamuna. Unaweza unazunguruka, unarudia, unaongea, hamuna. Yako tu anashinda. Unaweza kumkuta mtu kama huyu anakaa kwenye meza, wala yuko sijui ndani ya mafiga, yuko napiga chakula na yuko nalia. Yuko watu wa hivyo. Utaingia mafiga unaangalia, unaona mtu yuko anapiga, au yuko anaimba na machozi yuko yanadondoka tu. Hey mama, unafikiri huyu mama amejazwa? Utafikiri kwamba amejazwa. Kuna kawimbo labda yuko anaimba ambao kamemjaza. Hapana, yuko nakumbuka jinsi mateso anayoyapitia ndani na mtu ambaye anamtesa, na sijui anataka suluhisho. Sasa yuko anamlilia Mungu, ni siku gani nitatoka ndani ya haya mateso? Yaani anasikia kwamba anaumia na anajuta. Anamlilia Mungu. Na kuna mwingine anaomba msamaha mbele za mume wake wala mke wake, alikuwa analia, machozi yanatoka. Kuna watu wa hivyo. Kuna wengine wao wanataka kuomba msamaha kwa nguvu. Utanisamehe tu. Utanisamehe tu. Nisamehe. Hayo tunayaona hata kwa watoto. Nisamehe. Nitakusamehe. Utanisamehe tu. Utanisamehe tu. Kuna watu wa hivyo wanatafuta kusamehewa kwa nguvu. Msamaha sio hivyo. Msamaha ni kujutia mambo ambayo umeyafanya na utubu. Kwa kumaliza, huo mtu wa mwisho ni yule ambaye anaomba msamaha. Anaomba msamaha. Na nisamehe, najua kwamba nimetenda dhambi. Najua kwamba nimekukosea. Sitaki kuishi maisha ya hivi, lakini naomba unisamehe. Na watu kama hao sio wale watu ambao wanaenda haraka, hapana. Ni mtu kabisa anatulia. Na mtu kama huyo anahuzunika. Mara ya kwanza anahuzunika kwa sababu ametenda dhambi, na anahakikisha kwamba hii dhambi na kuhakikishia, naomba unisamehe, sitairudia tena. Nimekubali kuitubu na kuhakikishia kwamba sitairudia tena. Hapana, juzi nakwambia na kuhakikishia leo hii dhambi naachana nayo.
Ukilisikia siku nyingine na nimesema hivyo, basi useme kwamba niko muongo. Na ukitaka leo uandike, andika sehemu yoyote, ili kesho kesho yake nisikie kulalamika kwamba hapana, sikusemaga hivyo. Ujue huyo mtu alitubu kweli kweli, anaomba msamaha, amejutia, ameona kwamba kweli anakosa amani na anataka amani na anataka kujenga. Basi tusome neno la Mungu la kumalizia. Tusome Yakobo 1:22 na 25. Kuonyesha kwa mabadiliko yanaanza na mimi, sio yeye, hapana, mimi mwenyewe. Yakobo sura 1:22 na 25. Tunaweza kusoma 22 hadi 25, wala tunaruka tu, sawa. Yakobo 1:22 na 25. Lakini tunaweza kusoma kuanzia 22 hadi 25. Tunamalizia hapo.
Tusome kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikilizaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Ndiyo.
Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati nilianza kuhubiri, nilianza na neno hili kusema kwamba tuwe wasikilizaji na watendaji. Tunaposikiliza maneno ya Mungu ni vizuri kuyafanyia kazi. Yes, tusiwe, Yakobo akasema eti tusiwe kama vile mtu anapojiangalia ndani ya kioo kisha akishaondoka anasahau jinsi alikuwa anafanana. Maua, unajua jinsi unafanana? Na. Sasa niulize mimi kama nakumbuka jinsi nilitoka nyumbani, kama niko vile vile. Sijui. Na siamini kama ni hivyo. Nilishajisahau mwenyewe jinsi nafanana. Na neno la Mungu linatuambia kwamba tusiwe watu kama hao. Tuwe watu ambao tunaojifikiria, tunaosoma maneno ya Mungu na kuyatafakari na kuyafikiria na kuyafanyia kazi. Kama neno la Mungu linaniambia kwamba usimpige mwenzio, basi nisipige. Kama neno la Mungu linaniambia kwamba umpende jirani yako kama nafsi yako, basi eti ulifanyie kazi. Fikiria mwenyewe unapokosea mtu mwingine ambaye mnakaa naye nyumbani. Unapomkosea mke wako, unapomkosea mume wako, fikiria maneno ya Mungu, tafakari, chukua Biblia, soma, ujue ni makosa gani umeyafanya, kisha uombe Mungu akusamehe. Utakapoomba Mungu msamaha, na umwambie Mungu akupe nguvu. Muombe Mungu akupe nguvu. Sababu wengine tuna shida sana ya kuomba msamaha. Lakini tuwe zaidi watu wepesi wa kujua jinsi ya kuomba msamaha. Daudi nampendaga sana, sababu Daudi ananipa mafundisho mengi sana. Ni mtu ambaye alikuwa anajishusha chini. Wakati anaomba msamaha anajishusha chini. Hakuwa anaangalia kwamba yeye ni mfalme, hapana. Anajipiga chini kabisa, anaomba msamaha.
Hiyo ndio kitu ambacho tumekosea sisi, kujishusha. Tunataka kulazimisha kwa kuomba msamaha. Basi Mungu atubariki sana. Amen. Basi sijui kama kuna maswali tunaweza kuleta, wala kama hakuna tunafungia ibada ya leo mahali hapa. Mungu atubariki sana. Amen. Basi acha tuombe Mungu. Mtakatifu Bwana majeshi, tunasema asante kwa neno hili. Unajua ni wapi ambapo tumeanguka, ni wapi nyumba zetu zinasimama. Wewe ndiye wa kujenga nyumba, kwa sababu ulisema ya kwamba eti usipojenga nyumba eti waijengao wafanya kazi bure. Ndiyo maana tunaomba Mungu, kaa katikati ya nyumba zetu ili zipate nafuu, ili zipate kujengwa na wewe. Mungu, asante kwa sababu utatenda miujiza. Tuna imani ya kwamba unatujua. Ulijua kwa nini ni wewe ambaye uweza kumpangilia kila mtu mahali ambapo atakapoweza kuolewa, mahali ambapo atakapoweza kuolewa. Wewe ndio umeweza kupanga hivi. Ulituunganisha kila mtu sawasawa na mapenzi yako, na ukatupa wana, ukatupa watoto, na kila mmoja ulimpangia ni wapi, familia gani atakayoweza kuzaliwa ndani. Ndiyo maana tunaomba Mungu, asante kwa kuweza kutugawa hivi. Asante kwa kuweza kujua ya kwamba mimi nastahili kukaa katika familia fulani, na kumbe basi nifurahie kukaa katika familia hiyo na nisikie kwamba nina amani. Asante kwa sababu utajenga nyumba zetu ambazo zina shida wakati mwingine. Mungu, tenda miujiza. Tuna imani ya kwamba hautatuacha kamwe, bali utatenda miujiza, na maneno ambayo tunayosikia usiku na mchana yatafanya kazi ndani yetu. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo naomba hivyo. Amen. Amen.
Amena.
Papa, niko na swali.
Ndio.
Swali yangu ni pale kwenye ulisema ni vizuri kama unaona shida kuikalisha mtu.
Ndio.
Sasa kama kweli uko na ile tabia kuikalisha, sasa mwingine yeye anaweza kuwa anasema seme wewe kaka kitu kadogo kanaweza kuwa nakusirikisha. Weka kitu kadogo tu ndio kanakusirikishaka. Weka kitu kadogo. Sasa unaona wewe kila siku kuwa naikalisha mtu inakuwa kuzoea sasa.
Ndio.
Sasa unasema vingine kwanza nilikuwa na viacha vibaki basi vile. Juu na kuongea tena nao mingi wananiona sasa vile unakosesha mtu amani. Sasa papa, ukikutana na ile jambo unaweza jikomporte namna gani?
Unajua nimetoka kusema juu ya Daudi hapa, alipokuwa akitenda dhambi iwe kidogo, hakuna dhambi ndogo. Neno ambalo ninaona kwamba mimi linanikosesha amani tu ni kosa kama sikuliombea kwa msamaha. Dhambi kuna, ndio maana tunakuwaga tunadharau kitu, tunasema basi acha kapiti. Leo kamepita, lakini umesikia kwamba ndani mwako hauna amani, unakaacha kanapita. Kesho yake unakaacha kanapita. Siku nyingine bule bote budogo budogo, bule budogo budogo, bule budogo budogo, ndio unakutana kwamba unajikusanya. Siku moja utakuwa kukusanyika bule, unafanya gafu, unalipuka, unasababisha nyumba inalipuka. Ndio maana kama ni kitu kadogo kamenikwaza, nikisikia kwamba kamenikwaza, si vizuri kukanyamazia. Hapana. Kama tuko wa Kristo, si vizuri kukanyamazia, ni lazima ukaombee msamaha. Kaombee msamaha. Yeye kwake amekaona kwamba ni kadogo. Huko watu wa hivyo. Lakini kwako umeona kwamba ni kitu kakubwa, kana kukosesha amani. Kumbe ni lazima ukatoe ili upate amani. Ndio maana nasema Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajishusha sana. Akasema hivi eti nami nalisema Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Mimi mtoto nimekutenda dhambi. Alikuwa ni mtu ambaye ananyenyekea sana. Wewe tengeneza yako, mwachie ya kwake. Hapana kusema kwamba wataona kwamba nimemkalisha kila. Kama ni kidogo umekaona kama ni kadogo, sio kwamba mpaka mkae mfanye kikao.
Unaweza kunisikiliza? Akusikilize. Kama atabaki nako, kama yeye hatasema kitu, lakini wewe kamekutoka ndani. Kamekutoka ndani. Unajua kuna wamama wala kuna wababa wengine wanapopata habari hapendaji kulala. Mama mmoja alikuwa anasema hapana, mimi nasikia kafie nitakufa. Nikipata habari ya mtu siwezi kulala naye. Kusema nisikie amani itoke. Niipatie mtu mwingine. Hapo kabisa hiyo siku nasikia nimetulia. Lakini kama sikumwambia mtu nakosa amani. Yeah. Naweza kulala nije kufa. Hiyo mama nikamuuliza, unasema nije kufa? Siwezi kufa pale. Ni paka niitoe, nikishaitoa ndio nasikia na amani. Kama hauna habari ya kuniambia, upite unaacha kabisa. Na kama unajua kama habari yako hautaki semewe. Alikuwa anasema usije kuniambia. Usije kuniambia na kurasile na kuambia sitanyamaza. Hiyo ukao unajua. Kama neno lako la muhimu baki nayo. Lakini kama unajua kwamba hapana, umeniambia jinsi nimekuwasha mwenye nalo, na mimi ndio jinsi nitaliwasha. Wewe mwenye nalo nimekuwasha, sasa mimi nije nikuchungie nalo, na mimi na hivyo hivyo, na mimi ndio jinsi naliwasha. Na mimi nitatulia, nimemwambia mtu mwingine. Na wewe ni hivyo, kama unaona kwamba unakosa amani, toa. Toa upate amani. Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Papa, ndauliza na mimi swali linakuwa pale kwenye ulisema juu ya chakula.
Ndio. Ndio.
Unaenda kutana iko vitu yenye vinashindikanaka juu ya chakula. Unatembea fasi unakutana mtu anapenda chakula yenye mnafika, kwa mfano mafeti nini.
Ndio.
Lakini hiyo chakula unaona mtu anaichangamkia kweli, anaikula mzuri na anaipenda.
Ndio.
Lakini wewe ukifika nyumbani ukiipiga jiko ya kwanza, hii ndio chakula gani?
Ndio.
Hii chakula ya hivi ndio niko nakulaka.
Ndio.
Hii ni mapishi gani mnapigaka?
Ndio.
Lakini ukiona akienda kwa watu anakula ile chakula na kuraje, wewe mwanamke unanapenda na wewe upige nyumbani. Ukishaipiga wewe unaanza lia tena, niliipigia nini? Je, papa mtusaidie pale tufanye aje?
Unajua nyinyi wa mama kuna siri ambayo mnafichana. Wakati mimi najua nimekula chakula kwako, sisi sasa nikwambia sasa sisi wanaume sisi tunakuwa.
Tuambie.
Wamama wakati mwingine mnanyamazaga, mnasemaga hapana, nikiuliza mwenzetu atakia kunaambia kwamba mimi sijui kupika. Unaona? Najua kwamba nimekula hii chakula mtu fulani sasa, lakini sijui ametumia viungo gani na jinsi amefanya jinsi ya kuipika, kuliko kusema niende kwake nimwambie jamani unisaidie na mimi nifundishe hii kuipika hii chakula. Naye unatafuta tu namwambia mnipe recipe. Sio tumezoea huko la niambie unipe recipe, unaambia jinsi ulifanya, nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Anakuandikia karatasi, utatafuta na wewe uende uvifanye nyumbani, haitakuwa sawa sawa kama ulikaa pale mnavifanya pamoja, unavifanya praktiki. Ndio maana huku Sweden tunakuwaga tunafanya kitu, unakuwa na teori na praktiki. Sio tu teori hapana, na praktiki in fact. Ndio maana mimi nasema kama sisi wanaume huwa tunakuwaga wepesi sana. Kama nikikula nyama kwa Mede naona imekuwa tamu, namwambia bwana, wewe ulichoma hii nyama ulichemo nini?
Mimi nitauliza papa.
Nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya. Aha, hapana. Mara hiyo na mimi siku moja tutakuja hapa tunanunua nyama, tunaichoma hapa pamoja.
Alafu kama ni wewe ndio ulipiga nje, wewe ndio ulipiga. Wewe ndio ulipiga ile chakula kufeti.
Ndio.
Na akaikula kaifurahia. Na wote unajua kama mimi ndio naipiga. Lakini na kunyumba ukiipiga vita. Na ni wewe peke ndio unaipiga kwa mafeti anakula.
Jaribu kwanza kufanya hivi. Kama we mwenyewe unajua watu wengine, wababa wengine kuna tabia. Kuna tabia wababa wanakuwa nayo.
Unamwona kwamba mtu kabisa hii siku huyu mtu amekula nini? Utafikiri amekula kitu kingine kingine. Kumbe amekula sombe. Na wewe unakuja kunyumba nyama nyumbani, haifurahii na ni nyama, unajiuliza sasa mimi huyu mtu alikula sombe kwa fulani, akafurahia sombe. Sasa mimi hapa nampikia nyama. Hamna kitu. Sasa sombe imekuwa ndio inakuwa na heshima sana kuliko nyama. Hapana. Yule mtu anampenda yule mtu mwenye alipiga ile chakula. Hiyo ni mfano mmoja. Ndio, tusikilize hapo.
Mimi naweza uliza.
Ndio.
Sababu sisi tunakulaga sombe. Mimi naweza piga sombe na nyama na tia mpunga kalanga.
Ndio.
Wala na samaki na tia mpunga kalanga.
Ndio.
Mwingine mwanamke bwanake akipia kwangu anavikula na vipenda.
Ndio.
Bibi yake taulize bwana, nili historia hii inaenda kwangu, nielezee, unamuonesha.
Ndio.
Bibi akitaka ile nyama wala sombe, mko mnaviharibisha. Hivi ni chakula gani hivi mko mnapiga?
Ndio.
Batu wafanye papa.
Ndio na maana nakwambia huyo mtu hafurahi, si kwamba ni chakula, hapana. Anafurahia yule mtu mwenye alipiga ile chakula. Unanielewa? Anafurahia yule mtu mwenye amepiga ile chakula. Sio chakula, hapana. Kama ingelikuwa chakula, jaribu kamata yule yule mtu. Nenda nikwambie sasa mfano wala nikwambie secret. Ulikuja ulienda kwa dada yetu Kahambu, akapiga sijui sombe, akapiga nyama, akaweka hivi, akaimaliza, akaweka hapo. Wale watu wakaja, nikaja, ndugu akaja, tukala, nikafurahia sana. Basi nafika nyumbani nasema hapana, nilikula chakula kwa fulani, ilikuwa tamu sana. Mara hii wewe unapiga ni vitu gani? Siri sasa moja, fanya hivi. Mchukue yule yule Kahambu mwenye alipiga ile chakula, aipige, akulete, akutumie nayo, wala mwenyewe nenda uichukue, peleke nyumbani, kisha weka kwenye jiko, jifanyishe kama ni wewe mwenyewe uko unaipiga, lakini ni chakula imepikwa na Kahambu. Kisha chukua, mupe chakula, weka kwenye meza mkule. Kisha usikilize kama atasema kwamba hapana, mara hii dada alipiga chakula ni kitamu.
Papa, nishakaona watu. Mie niko mpiga chakula.
Ndio.
Mie peke naipiga kama ni fasi ya feti wala ni kwangu.
Ndio.
Na nikienda kwako napiga hiyo chakula. Hata kama ni mimi nilipiga, atatukana tu ni bibi na hiyo chakula ni mimi ndio nilipiga.
Ndio hivyo. Ndio maana nakwambia huyo mtu kuna siri.
Hakuna upendo papa.
Mzee, ngoja na mimi
Hakuna upendo.
Hakuna, ndio nakwambia kuna siri.
ngoja nisaidie hapa papa.
Jaribu kwanza kufanya hivi. Usikie kwamba atasema hiyo siku mara hiyo umeitoa chakula imetoka kwa Kahambu uweke kwako. Yeye ndo ameipika. Kisha mpangie nayo mkule, usikie kwamba anasema mara hiyo mama fulani hii chakula ulipiga mzuri, iko sawa sawa kama ile nilikula kwa Kahambu. Ndio.
Mimi nataka ni intervenire pale kidogo na nitoe mfano kidogo, yangu haitakuwa Kiswahili sana. Mama Filo na mama nani banasema chakula ya kufeti. Chakula ya kufeti inakuwaka na guu yake, hata kama wewe ndio ulipiga kule kufeti. Inakuwa na guu yake. Ya kwanza mnakuwa mko watu wengi benye mulipiga na benye bataikula ni watu wengi.
Ndio.
Donc chakula unasikia mwingine anasema nilikula juu ya watu tulikuwa wengi nikakuwa na apeti nikakula. Sasa chakula iko ya mbaya iko ya mzuri, hata kama ni kufete inakuliwaka tu juu haikosake mwenye ataigusa ndani.
Ndio.
Ile ni moya, lakini chakula ya kunyumba iko tofauti. Kwa mfano mie bibi yangu anajua huko chakula zenye anaweza piga na atamaliza mnyumba yeye peke, sikuigusa na ni vile niko naiona. Zaidi mboga za mayani mayani, kama tu nilichunguza nikaiona tu haiko fresh, ataikula yeye peke.
Lakini akituma kwangu naikula mzuri sana.
Lakini nikifika fasi ingine ile ile mboga yenye ilipigiwa sasa vile kwao naikula kule nasikia iko mzuri.
Ni katabia kako sasa.
Ile ni hapana, haiko tabia yangu, ni vitu vimwa tu vyenyewe inakuwa tu mapishi yenyewe inakuwa tofauti. Swate kule huyu alipiga katia viungo tofauti na vyenye alitia ndani.
Ndiyo, hiyo naikubali.
Sasa vile ulichomaka nyama na mimi nikakuliza nyuma
Mi siko rahisi kufika kwa mtu nikule maharagi. Lakini ya mwangu naikula mzuri sana. Lakini kwa watu nakuwa na angalisho juu tofauti ya mipigio. Ama nikigusa masusu.
Huko unajua kwamba hapa nyumbani niko na specialist kwa hii chakula. Hiyo ni sasa unajua kwamba hii moja niko na specialist kwa hii chakula.
Ndio hiyo.
Lakini neno hilo nasema kwamba chakula ya fete ndiyo. Kuna kuaga chakula ya fete, fete zinakuaga nyingi. Lakini sio kila chakula ya fete inakuaga mtamu. Unanielewa?
Hiyo ni kweli.
Sio kila chakula kufete inakuaga mtamu. Kuna chakula kingine wanakipigaga hapo kinabakia hapo. Unanielewa? Kuna chakula kingine wanakipiga hapo kinabakia hapo chote kabisa. Watu wanaenda na kamata mara ya kwanza hata rudi mara ya pili. Na kuna chakula nyingine wanaipiga pale inarudi dakika kidogo inaisha. Mpaka wanaanza tafuta nyingine.
Ndio ile sasa yenyewe Mama Filo alisema ukifika kwa Karimu, Mama Germaine alipiga maharagi unaikula kabisa unasikia iko mtamu. Ukifika kwako ukiipiga, hizi ile ile.
Ya hiyo maharagi haiko ile ile. Ile si haikatala. Maharagi wameipiga kule, wametia viungo fulani huku wametia viungo fulani tofauti. Lakini kama mtu kabisa anapenda chakula ya mtu kila mara ni mke wake ndo anaipiga sehemu fulani, anaipenda kule, akija nyumbani haipendi, hapo kuna swali lingine.
Hiyo ni ukweli. Hiyo tu.
Pale kuna nini?
Hapo.
Kuna dharau na kupenda magomvi ndani ya nyumba.
Yeah.
Mzee, hakuna swali.
Mzee,
Mie ninakanusha pale.
Aha.
mi tasema kivyangu.
Ndio.
Mimi kwangu hata vyangu anajua nikikula kufeti. Kama siyakula kwangu naambia vyangu mimi sikukula chakula. Nasikia chakula kia mnyumba yangu kiko kitamu hata ende kufete wapi.
Ndio.
Nasikia hata siyakula chochote, naambia vyangu nipigie tu nikule wapi.
Ndio.
Siyakula hapa kitu. Na ananijua kabisa nikitoka kusherehe eti nikule.
Mungu akubariki sana. Tunamalizia.
Siyasikia. Siyasi.
Hiyo ni sawa.
Basi mimi nasikia kwamba nitakuwa nakuja na mimi kula kwako.
Nimsaidie Papa Abedi pale. Juu anasema kupiga.
Ndio.
Piko tofauti ya kupiga na piko tofauti ya kupenda kwanza kitu cha mtu.
Ndio.
Unakutana kwa mfano bibi yako anapiga ile maharagi, jinsi anasema.
Ndio.
Anajua bibi yake anapiga maharagi lakini hatii supu.
Ndio.
Na wengine kwa mafete wanatia supu iko difera.
Ndio.
Unakutana ni hiyo modeli, unapenda ile ya bibi yako.
Ndio.
Sasa wakati unakutana nayo kwa mafete alipiga hiyo maharagi kama bibi yako. Bibi yako mwenyewe ndio amepiga.
Ndio.
Hiyo maharagi haina supu. Jinsi unapendaka. Unafika unaikula na kurachi kufeti. Bibi yako ule ule ndio anaipiga nyumbani. Unafika unamwambia hii ni maharagi gani? Afuate swali na jibu yenye kweli.
Mimi nimekufuata vizuri sana.
Hii ni maharagi gani? Hii ndio kupiga gani? Sasa ule bibi yake je, atampenda wala ataona papiko kitu?
Na ataona kwamba kuna kitu.
Ndio swali tu kwemo.
Lakini ile lakini mzee,
Kuna kitu. Sababu ni yule yule mtu. Na neno lingine nataka kuleta ufumbuzi kidogo. Kuna wakati mwingine huwa nilijaribu tena kuhubiri wakati mwingine juu ya uchafu wala juu ya kupanga meza. Chakula, kuna wakati mwingine mtu kupanga meza inakuwa tena tofauti. Kuna mke wala baba, sababu tumezoea huku nao baba wanapanga meza na watoto wanapanga meza. Kuna mke anajua kwamba hapa nishaolewa, hamna shida, anapanga meza tu kisa anapenda, anatoka huku, unajua unakutana sijui kama ni vere yote ishakuwa na mistari inatoka huku inaingia huku, uchafu uko unaingia hata ndani. Mwenyewe unakuja unaona tu chakula, unaona meza jinsi imepangiwa, mpaka na wewe shibe inaingia, unapita na shiba na kula chakula.
Hiyo ni kweli.
Juu ya nini? Ya uchafu ya chakula, ya masahani ambayo yamepangiwa, ambayo utakayoweza kuyatumia. Na kuna mwingine hata kama amepiga sombe, lakini kwa sababu tu ya jinsi ameweza kupangilia meza, unafikiri, unaona tu sahani, unafikiri kwamba labda ni nyama iko ndani, kumbe nakuja kufungua nakutana ni sombe. Unazitumia na furaha kwa sababu tu ya meza jinsi imepangiwa. Hiyo tena iko hivyo. Na ndio maana kuna vitu Ambavyo tofauti ambavyo vinasababisha mtu afurahie meza kwake wala kuchukia kupenda meza kwa sehemu mbalimbali. Ni hivyo, ndio maana ni kujaribu sana kujua jinsi ya kufanya. Hata kama uko maskini, jaribu ile ile umaskini wako, kama uko Afrika, kama uko wapi, ule tumia jinsi ilivyo, lakini ionekane kwamba kabisa kila kitu kiko sambamba, kiko sawa. Mungu atubariki sana.
Amen.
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 Una neno lingine?
Mie ninataka kuongeza kwa madogo.
Ndio.
Kama kweli mtu ameolewa na ameoa, na unajua kama vile ulifundisha unasema unaishi watu wawili mnyumba moya, bibi na bwana.
Ndio.
Kifo ndo kinye kitabatenganisha, ama akili ya umoya ama mwingine anasema sikutaki mie ninaenda.
Ndio.
Mimi najua kama mtu mwenyewe unaishi naye, hata kama alipiga chakula yenye haiko ya mzuri, hauwezi kukuya pale pale unamwambia sasa hii ni chakula gani yenye umepiga.
Ndio.
Ile ni moya, sijue njo ile yenye ulisema lazima mtu ajitambue kama alikosa. Lakini ile kuna swali ingine yenye hauwezi ingiza mnyumba, tunaita inakuwa ni swali kama vile mwanamke alisemaka useme mume wangu juu ya neno ya upumbavu yenye alisema, ile ninakuwa ni neno ya upumbavu yenye unaingiza mnyumba. Juu mtu mwenye unaambia vile hautamkimbia na ataendelea kukupigia. Sasa ukishasema vile pale directement unakuwa umeingiza giza.
Ndio.
Sasa kwa watu wenyewe wameokoka hauwezi tumikisha ile langage ile ni moya.
Amen.
Asante.
Ya. Na ingine ile neno yenye alisema kupiga maharagi, mke wako ndio mwenye aliipiga kule kufete na anakuya tena naipiga mnyumba, kisha unasema hii ni chakula gani yenye unatia hapa
Na uyaionja mkinywa.
na hauyaitia mkinywa. Manake ni kusema unafanya angalisho kwanza, unapiga analize juu ya nini huyu mtu anasema hivi. Hata meza kama mzee kama ilipangiwa mbaya, unajua mwako mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Sasa ni nyumba yenye hautakimbia. Sasa kama mwanamke alitia desordre, unaweza tia ordre kama uko nataka kuendelea mbele. Ile ndio pendekezo yangu.
Amen. Amen.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Amina. Mungu akubariki.
Nafikiri tunamalizia hapo.
Lakini papa tuyamaliza, mimi natasema kadogo.
Maua.
Mimi ndio natasema kadogo.
Ndio.
Mimi naomba wa baba, tunajua hapa iko naenda wengine watafuta mu YouTube. Wa baba wasiachi mizigo yote tu wa mama. Juu baba naye anaweza hata kufundisha mama gisi ya kupiga.
Ndio.
Baba naye anaweza kufundisha hata mama gisi ya kupanga meza. Hata usafi munyumba.
Ndio.
Mimi nilikuwa na baba yangu, alikuwa mkali. Ilikuwa tu hata kutia kikombe chini. Mama tena kuelezea, tia chini. Baba yako akifika, nitataa ni jina yako. Wewe peke unaanza mbio kwenda kukisukula, juu na yeye tu utalalishwa chini ya kitanda.
Ndio.
Baba yetu atakupiga, uende kutenda panye chini ya kitanda ndio atakusukumia kule. Sasa ilikuwa ni oga sana kwetu. Jua ni wa baba nao wasimame pala tu mama mama a a.
Ndio. Hapana, ndio nakubali sana, lakini ninataka nirudie kidogo. Inatokana mtu kujifunza halazimishwi. Inatokana na mtu peke yake. Kuna mtu mwingine ukijaribu kumuonyesha jinsi anakuambia hapana. Sasa wewe ndio unataka kunifundisha. Leo wewe ndio utanipigia.
Mpenda magomvi huyo baba.
Ehe. Wewe sasa mara hiyo hii miaka yote tuko na wewe, mimi ndio nakupigia. So nataka mara leo ndio nifundishe.
Na piko matakujibu baba yangu akupiga.
Ehe, sasa leo nataka leo ndama leo ndio nifundishe. Ndio niliona kwamba nilifika sehemu fulani nilijifunza juu ya kupiga hii kitu, nikaona ni vema niipike labda tuikule leo. Hivyo ni vya kwako. Inatokana kwanza na mtu mwenyewe. Mwenye anataka kufundishwa anatafuta kufundishiwa. Mnanielewa? Inatokana na mtu. Kuna watu wanaishi nyumbani ni kama vile mnyama, wote wawili. Hey. Huyu akipika chakula, mara hii tumepikwa na wanaume. Kama itapita mshingo leo. Unanielewa? Tayari alisha.
Mnane hapo. Kweli kabisa chakula kitamu. Alipenda kuja nguvu. Siuonje tu. Kupigiwa hii mara hii. Havivyaki. Na mtoto mwenyewe anapita anasema mama, hii chakula papa haivyaki. Basi mama atasema vinaishia pale. Hiyo ni ugonjwa, udhaifu wetu wenyewe tunaoweka. Lakini mtu akupikia chakula unamfurahia, unampatia this wala mnane, usimpatie this, mpatie mnane. Wish this. Anasema oh, yep. Kesho yake utakuta tena yuko jikoni. Kesho kwa kesho yake utamwambia papa, ile chakula ulikuwa unapika ile siku ilikuwa utamu. Unaweza tena kutupikia na
Lakini kwa mwingine
wala watoto wenyewe wanasema papa, ile chakula ilikuwa utamu, unaweza tena kupikia na ataipiga.
Sema maua. Maua sio wengine ukikutana ukielezea hapana.
Ukikutana tena nipigie tena ile chakula. Hawezi kupigia tena.
Inatokana na jinsi ulimwambia. Inatokana na jinsi ulimwambia. Ni kama vile unamtuma sasa, unampatia sasa anakuwa sana fast yobe. Haiko hivyo.
Gisi kila mtu na gisi iko, sio tu kusema kwa ngambo yangu mimi.
Ndio.
Ngambo yangu mie. Nikiona bwanangu anasimama mumafiga, iko napiga ile chakula sikufichi. Hata bwanangu anaiwaka.
Basi.
Naona haivi.
Basi. Haivi tu.
Ni mawazo.
Ushapita unampatia zero.
Mie ni gisi nimekomaa naona mwanaume apigake, naona matungulu hivi, tomati ya hivi.
Unampata zero.
Ndio nakuwaka mimi maisha yangu.
Simama karibu yake basi.
Kaa basi karibu. Sio unasema kama kaa karibu. Wewe si ulisema hapana. Kaa karibu na bibi. Si ulisema hivyo? Na wewe kaa karibu na yeye. Wakati uko unapika na wewe anatafuta subiri kidogo. Hii uhakikishe imeivya mara hii. Si mlikuwa pamoja? Haupendi tunamfukuzaka, tunaona kama anakulaga vya mingi kule.
Maisha yangu mazima hata nikutana kwako nipiga, nasikia
Alafu unaonaga tu kama anakulaga vya mingi kule.
Kwa restaurant tunakia wanakula.
Kuna wamama wanapendaka mafiga. Hamjui tu. Wamama, kuna wamama wanapendaka mafiga.
Kaka yetu alikuwa anapiga chakula tulikuwa tunakula. Mimi marehemu bwanangu alikuwa anapiga chakula ananielezea mama yangu rudia kwanza, na mimi nasema kubwa sana.
Ndio hivyo. Wewe ndio kumpatia courage.
Dawa. Kazi ya mafiga tena kubali na
Msaidie mpige chakula kiivye. Kaa naye mpige, msaidie mpige kiivye. Kama anapenda, wewe unasema kama anapenda kimbishi, mwache vile kimbishi kama ndio anapenda. Kesho na utampigia naye. Usikie kama atakwambia mara hiyo nilipika kimbishi.
Papa nataka ongezea neno moja. Kwa mke wangu Maua.
Ndio.
Maua, kama leo bwana yako alipiga chakula utaisikia butamu. Kesho simuelezee tena papa tupigie ile chakula nilisikia butamu. Unaweza muelezea hivi, baba, chakula ulipiga ile siku ilikuwa butamu, lakini sikuona kisi ulipiga. Unaweza nionyesha kisi ya kuipiga?
Ndio.
Nipige njoo mwanamke mwenye ulimi wa sukari. Hapana kuelezea tu tupigie tena ni boy. Papa nifundishe. Nifundishe. Wala atakupigia tena.
Amen. Mungu akubariki sana. Hapana. Sasa kama ni watoto ndio walifurahia, waache sasa watoto waambie baba. Wamwambie baba yao. Ndio watamaliza, wataongea vizuri. Kama wao walifurahia, acha watoto waongee na papa. Papa, hii chakula pale sio tamu. Unaweza kupigia tena.
Sisi tuna mama anajifundisha kwanza.
Haifati tu chakula. Kuko vingi unaweza sema nilipenda kitu fulani, unaweza kupiga chakula. Haiko tu chakula, ni vitu
Sijui hiyo yote tunaweza kufanya.
Yote kila kitu ni lazima inatokana na maongezi.
Hiyo hapa kuko maswali nzuri.
Ndio.
Kama hivi kwa mfano Unaambia mimi napenda kitu fulani mu maisha yangu.
Ndio.
Unakutana na sababu mimi napenda chakula fulani yenye mume wangu ananipatia.
Ndio.
Hii chakula mimi naipenda. Na kuonesha we mume wangu. Kiaka. Kiaka.
Hakuna kukiuza tena.
Bwanangu aniuziake chakula na mimi naipenda. Au kwa nini bwanangu alitoake fasi fulani na mimi napapenda?
Ndio.
Ukimwambia mwanamke nao baba nao kuna
Ndio.
na wewe kitu unakipenda lakini hakupi.
Ndio. Hakupi. Ndio. Inatokana na jinsi mnaishi. Ujiulize kwanza, kwa nini mara hiyo mume wangu mimi nilimwambia kwamba hii chakula naipenda, lakini hainunui tena. Kwa nini? Kuna sababu. Kuna sababu. Labda anaponunua, ananunua kwamba naye ataitumia. Anarudia na kutaka umeshaimaliza. Mke wangu sasa hivi nimenunua, yeye anataka naikula kwa sababu yeye ndo anaipenda. Ninaponunua chakula siwezi sija acha kuonja tu. Na ninuaga na kisi naishaka sionaki. Unanielewa? Sionaki. Sasa ina mafaa gani kwa nini nitakuwa ninunue? Unanielewa? Kwa nini nitakuwa ninunue? Juzi nilinunua kitu fulani na tia pale na nasubiri naondoka, nakuja pia nyumbani. Hii chakula ishakaisha. Bwana, mimi sinunuaga chakula fulani. Iko wapi? Ishakaisha. Kuliko kusema kwamba wewe ndio ulikula na geuzia watoto. Ya watoto wako walimalizana. Wanakuwa watoto. Watoto ndio watoto wako walimaliza. Hiyo ndio inasababisha. Lakini kama kweli unajua kwamba unaipenda na yeye anainunuaka, wakati mnaipiga mnaitumia nyinyi wote, kesho yake ataenda tena kuinunua kwa sababu na yeye anaitumia. Anaitumia lakini anaona kwamba haina mafaa, na yeye anaipendaka lakini anainunua kwa sababu wewe ndio unasema, lakini na yeye peke yake anaipendaka. Lakini haipataki.
Amena. Tunasikia mafundisho papa.
Asante.
Tunasikia mafundisho tutapiga mwangu.
Asante.
Na mimi nakupiga ndakuwa naikala kwanza.
Ni vizuri sana. Mfundishe, kaa naye.
Kama
Kaa naye. Sasa siku utaanza kusemester atafanyaje?
atajipanga.
Siku utaenda kusemester atafanyaje?
Anajipigia yeye peke anajipigia.
Sasa. Kumbe onja chakula yake kama unataka naye apende chakula yako.
Yo.
Sasa nitapenda ya kwako wewe usipende ya kwangu. Unasema tu kwa familia. Hapana. Nipende ya kwako na upende ya kwangu.
Sasa gisi papa mimi. Yeye akipiga chakula na anatia viungo aina yote ya viungo. Sasa mie chakula ya viungo vingi.
Sasa akiipiga ataimaliza yeye peke.
Anakula.
Bwana inakuwa mtamu sana ikulaka kila siku.
Aha. Sasa kuraji ya kupiga iko wapi tena kesho?
Anapiga vyake anaweza piga. Na mimi napiga akipenda kula vyake.
Haiko tena kifamilia hiyo. Jaribu kuonja na kumwambia, lakini papa, una hii mara hii usiwezi, unaweza kupunguza na mimi kama nataka nikule. Ongea naye mwambie papa, lakini mimi napenda hii chakula, lakini kwa nini usipunguze viungo jamani?
Namwambia
Kama unapenda na mimi nitumie chakula yako.
Yeye ni saa Mwajuma tu. Akishasema wewe
Kama hauna buroho, unapita kujua kwamba kama baba ana buroho.
Yo.
haina viungo.
Kuna wengine wanaweka hiyo viungo vingi ili aimalize yeye peke.
Na mimi namwambia hivi, unapiga vile viungo juu kule chakula wewe.
bongo
Juu utatia viungo kidogo, maana chi wote tutakula.
hata hakuna viungo hakuli.
Baba mmoja tulikuwa naye kwetu,
Kweli mama. Kweli.
alikuwa anajua kwamba alikuwa na mke wake. Sikilizeni. Baba mmoja alikuwa na mtoto wake, mke wake. Sasa akajua kwamba wakati mwingine mama akifika, mama anapenda chakula fulani, na mtoto wake anaenda kuinunua. Anapita anafanya nini? Hapana. Anamwambia mke wake, hapana, hivi tumenunua hii chakula ya hivi. Na najua kwamba mama yake hakulagi pilipili. Na pia anamwambia mke wake, tie mo pilipili. Tie mo pilipili. Mke wake anamwambia, mama hakulaki pilipili. Bali mkataza hata kwa mganga, ana madawa ambayo anayatumia, walimkataza aachane kwanza na pilipili. Akamwambia shiramo. Akamwambia shiramo na taja leke. Ndio mwambia mke wake, shiramo agapilipili na taja leke.
Siamo nataja leki. Yaani tia emo kama hata kula aache. Tia emo pilipili. Mke wake anamwambia mama kula pilipili, anamwambia tia emo. Kama hata kula aache. Mke wake anapika hiyo chakula lakini iko nalia. Na anajaribu sasa basi na mtoto wake macho inatoka kabisa. Sasa jifikiri mtu kama huyu alikuwa anapenda mama wala anapenda chakula?
Napenda chakula.
Anapenda chakula yake. Anapenda chakula. Na ndio hivyo. Baba nao wengine wakipenda chakula chake kizuri sana, anatia hemo anaongezea. Ili usile. Kumbe jaribu kumwambia baba, kweli kama unahitaji na sisi tule, punguza viungo baba. Tafanya. Mungu awabariki. Ndio.
Huyo baba, huyo mama alikuwa ni mamake mzazi ama mamake?
Huyo ni mama yake mzazi wa huyo baba. Mama yake mzazi wa kumzaa. Wa kumzaa. Mwambie ale pilipili ale. Haitamuua. Basi nafikiri tunamalizia hapo. Mungu awabariki sana. Amena.
Amen.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Yeah.